Bwana, siku zote upendo wa kweli huwa unadumu kwa muda mrefu, lakini ikiwa watu wawili mnapendana kwa dhati, lakini kama mtu mmoja ndo anakupenda kwa dhati, basi hapo kutakuwa na shida. Yaani inamaanisha kwamba kama mko wawili mnapendana, basi ni vizuri sana, lakini kama mmoja ndo anampenda mwenzake, basi hapo kuna shida kubwa, kwa sababu yule ambaye anampenda mwenzake ndiye ambaye ataumia zaidi, kwa sababu yule mwingine hawazi kabisa kuhusiana na mahusiano hayo. Sasa penzi la Diamond pamoja na Zuchu kila itwapo leo linazidi kuonekana na kudhihirika mbele ya Watanzania walio wengi, kwa maana kwamba halifichiki kwa sasa. Ni watu ambao wameweza kuliweka wazi penzi lao kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakifanyiana. Kitu ambacho kimetokea siku ya jana ilikuwa ni harusi ya Nandy pamoja na Billnass, harusi ambayo iliweza kuvunja rekodi na harusi ambayo Nandy pamoja na Billnass walikuwa hawajategemea kabisa kwamba itakuwa kubwa kama jinsi ambavyo ilivyofanyika, ijapokuwa waliweza na kutumia hela nyingi sana katika maandalizi, lakini hawakutegemea kwamba itakuwa vile ambavyo iliweza kukua. Ilikuwa ni kubwa sana na kila mmoja aliweza kufurahia kitu ambacho Nandy na Billnass siku ya jana waliweza kukifanya. Mastaa kibao waliweza kuhudhuria katika harusi hiyo na sherehe yao ikawa ni kubwa sana tena sana. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Diamond baada ya siku ya jana ya Nandy pamoja na Billnass kuweza kupita, aliweza kuposti katika page yake ya Instagram pale kwenye Insta story akisema kwamba nakupenda sana Zuchu. Aliweza kuposti viatu ambavyo Zuchu aliweza kumnunulia kama zawadi na kuandika kwamba nakupenda sana Zuchu kwa sababu unafahamu ni kitu gani ambacho mimi nakipenda. Kitu ambacho Diamond aliweza kukizungumza ni kitu ambacho kinaashiria kweli anampenda sana Zuchu, na kwa sasa ameamua kabisa kuyaweka mahusiano yake wazi yeye pamoja na mrembo Zuchu. Sasa kwa upande wa Zuchu aliweza kuscreenshot ule ujumbe ambao Diamond aliweza kumwandikia na kuweza kuposti katika Snapchat yake na kusema kwamba nakupenda pia, lakini pia anatamani sana kuolewa, kwa hivyo inabidi ufanye haraka ili uweze kutimiza kile ambacho uliweza kuniahidi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu huenda hivi karibuni akafanya jambo kubwa sana la kuweza kufunga ndoa na maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu kwa sasa ndo story kubwa sana ambayo inazungumziwa katika mitandao ya kijamii kwamba ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi. Kwa hivyo itakuwa ni vyema zaidi kama wakiweza kufunga ndoa. Zuchu anasema kwamba anatamani sana kufunga ndoa na mtu ambaye yeye anampenda, hamna mwingine zaidi ya Diamond, kwa sababu ndiye ambaye kwa sasa anazidi kutrend na mrembo Zuchu katika mitandao ya kijamii na kila sehemu, wakionyesha mahaba yao, mapenzi yao live live, na kila mmoja akishuhudia kitu ambacho kinaendelea. Sasa katika hilo nikupe nafasi tu ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section.